Inakuaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawa bana, kila siku za wiki we here kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Na leo hii tuko ndani ya Barbar, tunakwambia Think Malindi, Think Barbar. Na leo kulikuwa kuna jazz night. Leo kulikuwa kuna muziki fulani kimpango fulani from one of an amazing G, Mr. Victor K. Atakuwa anatuambia burudani imekuwaje. Inakuwaje bro?
Safi kabisa, niko chonjo kabisa.
Uko poa? Nafurahi kukuona.
Nashukuru pia mimi kupatana nanyi.
Wanakuita Victor K.
Wananiita Victor K the Blower.
The Blower.
Yeah.
By the blower ndo hiyo ndo kupiga nini?
Ndio hiyo kupuliza tarumbeta.
Okay, event imekuwaje leo?
Kwa event leo imebamba, imeshika, yani imekuwa to the point.
Ni mara yako ya kwanza kukuja kupiga kuperform Malindi ama umekuwa kuja mara kadhaa?
Hii ni mara ya tatu kuja Malindi. Especially nikija Malindi, wale wanaoniita hapa ni Barbers, yani restaurant moja bomba sana. Yeah.
Okay, so ni kitu gani kimekufurahisha leo? Umekaa kulikuwa kuna wasee wengi, kulikuwa kuna audience poa sana, umewapigia. Kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Yani kitu moja ambayo imenifurahisha, kila track nikiangusha nilikuwa napata iko na washikaji. Sasa ni show imekuwa so smoothly, my time imeenda hata sikuelewa iko vipi.
By the way, hujajua saa 3 imefika saa ngapi, saa 4.
Yani nimepiga non-stop, kupiga saxophone for like 3 hours is not a joke, lakini yani kulingana na vile crowd na wateja walikuwa imekubali, yani bana, this is the place to be.
Na kuwa blower by the way, lazima uko na nyingi bro, because najua si rahisi bro kupiga hiyo nini hiyo masaa yote bro.
Ni kweli cha msingi ni uwe na pumzi fresh, mapafu yawe tu yawe chonjo, alafu cha pili huwa ni lips control pia uwe fresh. Kwa wengine ni bidii yako sasa na Mungu wako.
So inachukua muda gani kuwa una train mpaka unakuwa umeiva? Kwa sababu hata wewe sasa hivi huwezi sema umepiga, umetulia. Ingekuwa ni mimi sasa ningekuwa na napumua sana.
Ni kweli kujua kupiga, naweza sema chombo chochote ni bidii ya mtu. Ni bidii ya mtu, so siwezi sema ni miezi 3 ama ni miezi 6, kwa sababu bidii ndo upunguza ile miezi ambayo ulikuwa utumie kujifundisha. So mimi siwezi ambia mtu ni wakati gani, sababu kuna wengine walitumia miezi 6, wengine wakatumia miaka 2. Kama mimi binafsi nilitumia miaka 3.
Miaka 3 mpaka ukaiva ukakuwa umeiva kabisa.
Mimi nilijifundisha na sikuanza kucheza, nilijifundisha nikajifungia kwa miaka 3 alafu ndo nikatoka sasa.
Na hiyo nini inaitwaje hiyo nini unapiga?
Mimi napiga saxophone.
Oh, ni saxophone.
Saxophone. So napiga soprano saxophone, napiga alto saxophone, napiga tenor saxophone.
Na kando na hizo na saxophone, labda ni instrument gani ambayo unajua kucheza?
Okay, instrument zile ambazo niko na idea, wanaweza sema tu idea ni keyboard na bass guitar. Niko na hiyo idea fresh.
Okay, so but ikifika kwa saxo wewe ndo pro fresh.
Kwa sax ndo niko nyumbani. Kwa sax niko home.
Umesema msee akitaka kujua kupiga nini lazima upige bidii, lazima yani like lazima upige zoezi sana.
Zoezi sana, alafu kwa upande wa sax mimi naweza sema ni lazima uwe na yako, usitegemea mwalimu.
Oh, sio kuomba omba.
Ukitegemea mwalimu ama ya kuomba omba, wewe utapiga hata miaka 7 my friend.
Okay, nimeona by the way kuna beshte yangu anaitwa Swanky, unamjua?
Swanky ni mshikaji wangu, tumetoana tangu tukiwa tujaanza kunyoa mpaka saizi tuna yani ni mshikaji wa kitambo sana na namridhia sana, yani ni mshikaji wangu wa nguvu.
Okay, mimi nadhani pia, the first time ambao na kujua jua pia na ni the time ambao ulikuwa kuna crew fulani ya Agunda.
Yeah. Nilikuwa na group fulani inaitwa Gunda, tukasukuma sukuma, alafu kwa sababu ya majukumu na kujituma pia mi upande wangu side yangu ya kucheza mziki ya jazz ikapeak, so ikabidi niwaache wale wenzangu waendelee na mimi nikachukua mwondoko mwingine nikachomoka. Yeah.
Oh, so wewe ulijitoa.
Mimi nilijitoa kwa sababu ya pia upande wangu kwa kumeitikia. Yeah.
Oh, wewe ikabidi umesonga umeenda mbele.
Ikabidi nisonge niende mbele, niache jamaa huko nyuma. Yeah. Sijawajulia wanaendeleaje, lakini natumaini wako salama.
Lakini lazima wafuatilie ni mandugu zako.
Nitawatafuta.
Ila so far hujui vile wanaendelea. Ila wapo.
Namba zao niko nazo, na kuna wengine bado nafanya kazi na wao kinje, mbali na kuwa tuko Afro Gunda, nafanya nao ki contract kinje, mbali na Afro Gunda. Yeah.
So kando na kupiga nini, maybe labda una shughuli gani ambao unajihusisha na muziki labda?
Mimi Mwanzo ni producer. Mimi upande wa production watu wananiita tu Victor K. Na nimepiga album kadhaa zimeshika sana sana sana. Upande tuseme kama upande wa gospel nimerekodi Salome Mwabindo, nimerekodi Ambrose Dume, ile nyimbo ameniita nikaitika. Nimerekodi jamaa mmoja anaitwa Mike Mumo, ameimba nyimbo ya Kikamba inasema nimeandika barua iende Ukambani. Yaani nimefanya mambo album kibao sana, siwezi hesabu.
Kwa production uko fresh pia, na ukikuja kwa saxophone uko fresh pia.
Mimi production naweza sema ndo kama my first job before nilianza production before niende kwa sax.
Okay, napenda sana na hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Na kuna hii tukimalizia, kuna swali moja ningetaka kujua. Coast labda Kilifi, Mombasa na Kwale kumekuwa kuna issue kwamba kumekuwa na ban ya mogoka ambayo imekuwa ikisumbua sana, ikitrend sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wakisema kwamba wasanii ndo ambao vile imefungwa, wasanii ndo wameathirika sana, kwa sababu wasanii ndo wamekuwa wakitumia sana ule mogoka. Mwanzo wewe kama wewe unadhani ile ni hatua nzuri labda mogoka kubaniwa, ama oya uingie tu uendelee na sherehe?
Mimi bwana, kusema kweli, kitu chochote mwanadamu anachokitumia na kimwathiri hiko siwezi kukifagilia, kwa sababu mimi wakati kilibaniwa niko na marafiki ambao ni mascientist niliouliza, na wakapata kuniambia ile mti wakati mtu anatafuna uko na kemikali fulani ambazo zinaathiri akili na yani inaharibu afya kwa ufupi. Kwa hivyo mimi siwezi sema ati kuwa mogoka, yani in short mimi naweza sema mogoka umetuharibia watu wengi, hata wanamziki wengi, unaona, kwa sababu ni kitu kibaya. Na mbali na mogoka pia mimi ningependa serikali iangalie pia madawa mengine, sio wapige mogoka peke yake alafu waache heroin na waache cocaine. Kama ni kupiga madawa zote vita, tunapiga madawa zote kwa jumla.
Okay, so tupige zote pia. Okay.
Tupige zote. Alafu hii zana ya kuwa sisi wanamziki tunachukuliwa kuwa sisi ndo waraibu wa mihadarati, tafadhalini tuachane na hizo zana. Mimi sinywi, sivuti, sitafuni, na niko mbona na niko
Wanasema saizi wasanii hawaendi, tangu hiyo nini imetoka, wasanii hawaendi studio tena, kwa sababu sasa wataendaje na hawana nini, hawana saiki tena.
Saiki isitoke kwa madawa ya kulevya. Saiki iwe ndani yako wewe mwenyewe, kwa sababu inatakana ukitaka kujijua wewe ni msanii mzuri, kwa mfano ukishika sax hata kama uko kwa room wewe peke yako, unajipa psych wewe mwenyewe peke yako. Hii kupatiwa psych na dawa fulani ama kinywaji fulani, siku ile ambayo hautapata, kumaanisha wewe hautakuwa wewe. Sasa wewe unaweza kuwa wewe binafsi kama wewe bila kutumia madawa yoyote kabisa.
Napenda sana. Kando na hii event kama hii, labda una perform kwa event labda za birthday, event zingine tofauti tofauti, unaalikwa, unaweza fanya?
Kabisa. Mimi napiga birthday, napiga hata engagement, zile engagement parties, surprise parties, mimi napiga. Mi yani nacheza sax yangu, mi nacheza all round. Naweza chezea wazee, najua type ya wazee ile wanataka, vijana najua rumba pia napiga, zote yani.
And how do nikitaka kukufikia na kufikiaje?
Okay, mimi unaweza nifikia kwa namba ya simu kicha kwanza ambao ni 0726 39 32 70, ama unaweza nipata na mail. Mail yangu inaitwa Baba Priel,
Baba Priel.
babapriel@gmail.com, na hata pia kwa Facebook napatikana kama Master VK.
Oh, Master VK.
Master VK hapo ni Facebook. Instagram ni Victor K the Blower. Yeah.
Amazing sana bana, na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Labda tukutarajie tena huku Malindi very soon.
Soon and very soon.
Soon and very soon.
Tena zaidi ya ile ambayo tunasema soon and very soon the Lord is coming. No, hii ni soon ya ukweli yani.
Si ya Mungu kurudi. So shukrani sana na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya, bro. Thank you so much, bro.
Shukran, shukran kaka. Shukran sana.
Amazing sana bana, tumepiga mastori kibao sana. One of an amazing G, Mr. Victor K. By the way, one of the best blower. By the way, unaweza mtafuta pia kwenye hafla, kwenye sherehe, mkapiga sherehe na ikapendeza sana. Leo imekuwa hapa ndani ya Barbar kwenye the Jazz Night. Tunakwambia Think Malindi, Think Barbar. Waweza mfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, alafu pia itakuwa inapendeza sana. Kama kawa, mimi ni Shaban Francis na hii ni Shampuz Show, na mega shout out to Swanky man behind the camera na pia Esther Nyambo upande wa light. Kama kawa, mimi ni Shaban Francis.